Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika jina la Bwana ninakusalimu. Ninaamini una amani ya kutosha. Amani ya Bwana inatawala. Basi siku ya leo ni wakati mwingine ninatamani tushirikiane maneno ya Mungu haya kwenye kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 3. Na nitasoma Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Maandiko yanasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wenyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa kwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao walio katika Sayuni wapate taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi na tuombe kwa ajili ya ujumbe huu mfupi ambao Mungu anakwenda kusema na sisi majira haya. Ninakushukuru Mwenyezi yote, muumba mbingu na nchi, Mungu wa milele, wewe ambaye mawazo yako yanatuwazia mema, na ndio maana unatamani kusema na sisi tena kupitia ujumbe huu majira haya na wakati huu. Basi tuko tayari kusikia, tunaomba neno lako likapate kupita ndani yetu na tukapate kulielewa. Roho yako Mtakatifu ambaye ni mwalimu akatujalie kuelewa, lakini pia akatujalie neno lako likakae ndani yetu. Na hata mimi ambaye umenipa fursa hii ya kusema na watu wako, ninakusihi ukanijalie neema yako ili neno hili nikaliseme kama ulivyolikusudia. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Basi kichwa cha somo kinasema Bwana amenitia mafuta. Bwana amenitia mafuta. Bwana amenitia mafuta. Tunaposoma kitabu cha Isaya, Isaya ni kati ya manabii wakubwa wanne: Isaya, Yeremia, Ezekiel na Danieli. Kwa nini tunasema manabii wakubwa? Kinachofanya wao manabii wakubwa ni jumbe zao na vitabu vyao. Kwa mfano Isaya kitabu chake kina kurasa 66. Lakini sio tu kurasa, kwa maana ukiangalia kati ya Daniel na Hosea utakuja kugundua Hosea ana kurasa zaidi ya Daniel. Hosea ameandika kama kurasa 14 na Daniel ameandika kurasa 12. Sasa nataka tuone tu kwa kifupi, lengo langu sio kukutofautisha manabii, lakini lengo langu ni kulingana na kichwa kinachosema Bwana amenitia mafuta. Lakini acha nikupe tu kama tipsi ujumbe alioandika Isaya, tunasema content. Ujumbe alioandika Isaya hasa kwenye kitabu cha Isaya 66, utaona kuanzia 65, kuanzia mstari wa 17 anazungumzia kuhusu habari ya millennium, miaka 1000. Tunaona maandiko yanasema, tunaona mbwa mwitu na mwana kondoo watalisha pamoja, simba atakula majani kama ng'ombe, na mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka.
Umeona, hawatadhuru wala kuharibika, kuharibu kitu, kuharibu katika mlima wangu mtakatifu wote, asema Bwana. Kwa hiyo tunaona vitu kama hivyo. Kipindi hicho ni katika kipindi kile cha millennium, na hicho Isaya amezungumza. Maana yake tunapozungumza hivyo, tunazungumza kwamba kipindi kile ambacho Mungu atakuwa amebadilisha dunia hii, kila unachokiona kitakuwa kimebadilika. Kutakuwa kuna mbingu mpya na nchi mpya, na mtawala wake atakuwa ni Kristo. Mtawala wake ni Kristo. Kristo ndio atakuwa mtawala wa haki. Kutakuwa kuna utawala wa haki, kutakuwa kuna utawala wa amani, kwa sababu Kristo ndiye atakuwa mfalme. Sasa hiyo ndio sababu inaonyesha kwamba Isaya ni nabii mkuu. Lakini pia Hosea, lakini pia Daniel. Daniel amezungumza kuhusu habari ya majuma saba. Majuma saba yale yamezungumziwa katika hali ya fumbo kinabii, lakini tunatafsiri kwamba ni miaka saba. Kutakuwa kuna miaka 3.5 ya amani ya mpinga Kristo, alafu ile miaka 3.5 inapoisha sharp, atakuja kutangaza kwamba ile 666 ndipo itakapotumika katika, itakuwa ni dhiki kuu. Maanake ni miaka 7 ya dhiki kuu. Miaka 7 ya dhiki kuu imegawanyika mara mbili. Maanake miaka 3.5 atatangaza amani ili kila mtu ainvolve aone kwamba sasa ndio Kristo amekuja. Lakini inapoishi, ndio maana ameitwa mpinga Kristo, ndio inapoisha ile miaka 3.5 sharp, tunapoenda ile miaka 3.5 inapoisha, sasa tunaingia katika ile miaka 3.5 ya dhiki. Sasa pale kama hautakuwa na ile namba 666, maandiko yanasema hautakula, hautakunywa, na ni lazima uende vile mpinga Kristo anataka. Usipotaka manake unauliwa. Manake ukiwa unasema wewe ni Mkristo, wewe unashikilia imani, manake utauliwa. Na ndipo pale maandiko yanasema mwenye hekima na afahamu ya kwamba ni heri uishi katika hayo maisha ya imani, uuliwe na uwe umekufa katika Bwana kuliko kuipokea ile chapa ya yule mnyama. Sasa ndiyo tofauti ya hawa manabii wakubwa na hawa wadogo. Manabii wakubwa wako 4, manabii wadogo wako 12, kuanzia Hosea mpaka Malaki. Ukiangalia Hosea, ukiangalia mtu kama Malaki, mtu kama Yona, wameandika kurasa chache chache. Sasa hizo ndo zimewatoa kwenye nafasi ya kuwa manabii wakubwa, lakini content zao, maudhui za ujumbe, uzito wa ujumbe wao ndio vile umewafanya wakawa wamepangwa kama manabii wadogo. Lakini sihitaji kuzungumzia sana hayo, ninahitaji tuangalie kwa nini Isaya aseme Bwana amenitia mafuta. Ninahitaji tuone ni kwa sababu gani Bwana amemtia Isaya mafuta. Maana anasema kwa sababu Bwana amenitia mafuta, na kichwa cha somo kinasema Bwana amenitia mafuta. Bwana amenitia mafuta. Zaburi ya 32 mstari wa 8 nitasoma. Biblia inasema Zaburi ya 32 mstari wa 8 na wa 9, maandiko yanasema nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mstari wa 9 maandiko yanasema msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili. Umeona hiyo? Kwamba Mungu anatamani atufundishe na kutuongoza katika njia tutakayoiendea, akitushauri na jicho lake likitutazama. Maana yake ni kwamba jicho inasimama kama ulinzi wake, ili kwa sababu tusiwe kama farasi wala nyumbi walio hawana akili. Maanake ili tuwe na ufahamu, ili tuwe na akili. Sasa tunapozungumzia swala la mafuta, mafuta yalitumika kwenye ofisi tatu tofauti zikiwa na maana moja kwa Mungu. Tunapozungumzia swala la mafuta, mafuta yalitumika kwenye ofisi tatu tofauti zikiwa na maana moja kwa Mungu. Tunapozungumzia neno ofisi, tunazungumzia kazi, kwamba mafuta yalitumika Katika kazi tatu tofauti zikiwa na maana moja kwa Mungu. Kazi ya kwanza au ofisi ya kwanza, kazi ya kwanza au ofisi ya kwanza, mafuta yalitumika kuweka wakfu makuhani. Mafuta yalitumika kuweka wakfu makuhani. Kile kitabu cha Kutoka 29 mstari 29 mstari wa 5 na mstari wa 5 mpaka mstari wa 8. Maandiko yanasema, kisha toa hayo mavazi na kumvika Haruni, itie kanzu na joo ya naivera na naivera na kifuko cha kifuani, na kumkaza kwa huo mshipi wa naivera uliosukwa kwa ustadi. Nawe mvike kile kilemba kichwani, na ile taji takatifu utaitia katika kile kilemba. Mstari wa 7. Ndipo utakapotwaa hayo mafuta ya kutiwa na kuyamimina na kumiminia kichwani mwake na kumtia mafuta. Kisha walete wanao na kuwavika kanzu. Nataka uone hiyo. Nataka uone hiyo. Mstari wa 7. Ndipo utakapotoa hayo mafuta ya kutiwa na kuyamimina kichwani mwake na kumtia mafuta. Kwa sababu gani? Angalia 29, mstari wa 29. Na hayo mavazi matakatifu ya Haruni yatakuwa ya wanawe baada yake, wayavae watakapotiwa mafuta na watakapowekwa kwa kazi takatifu. Umeona hiyo? Na hayo mavazi matakatifu, mavazi yapi? Yani yale majoho ya Haruni yatakuwa ya wanawe baada yake. Maana yake baada ya Haruni kumaliza wakati wake wa kutumika kwenye kazi ya ukuhani, watoto wake watayavaa yale mavazi baada ya kutiwa mafuta na watakapowekwa kwa kazi takatifu. Maana yake watakapothibitishwa, maana yake watakapoapishwa kwa kazi ya ukuhani. Wanaapishwa kwa namna gani? Wanaapishwa kwa njia ya kutiwa mafuta. Angalia Kutoka 30:30. Nataka tuone matumizi ya mafuta yalivyokuwa yanatumika kwenye Agano la Kale, na Mungu akitujalia wakati mwingine tutakuja kuona yalivyokuwa yanatumika kwenye Agano Jipya. 30:30 maandiko yanasema Kutoka, nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. 29:29 Kutoka, Biblia inasema, na hayo mavazi matakatifu ya Haruni yatakuwa ya wanawe baada yake, wayavae watakapotiwa mafuta. Kwa hiyo hakuna jinsi wanaweza kuvaa yale mavazi ya kikuhani kama hawajatawazwa kuwa makuhani. Na ili watawazwe, maana yake wanapakwa mafuta. Mstari wa 30:30 Kutoka, nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa. Kwa nini? Na kuwatakasa kwa nini? Ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Walawi sura ya 8 mstari wa 12, maandiko yanasema, Walawi 8:12, 8:12, maandiko yanasema 8:12, maandiko yanasema hivi: kisha akaimimina mafuta hayo ya kutia kichwani mwake Haruni na kumtia mafuta ili amtakase. Umeona hiyo? Kisha akamimina mafuta, huyo ni Musa. Kisha akamimina mafuta kulingana na maagizo. Rudi hapo juu, sura ya 8 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, mtoe Haruni na wanawe pamoja naye na yale mavazi na mafuta ya kutia. Umeona hiyo?
Na ng'ombe mume wa sadaka ya dhambi na kondoo waume wawili na kikapu cha mikate isiyotiwa chachu. Kwa nini? Angalia mstari wa 12. Kisha akamimina mafuta hayo ya kumtia kichwani mwake Haruni na kumtia mafuta ili amtakase. Maana yake Kutoka 30:30 Biblia inatupa picha vizuri. Inatuambia hivi, nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa. Sasa pale kwenye Walawi 8 mstari wa kwanza ameelekezwa aende na kichupa cha mafuta, lakini abebe na ng'ombe. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka, huyu ni kuhani, na kazi ya kuhani katika Agano la Kale ilikuwa ni kwa sababu ya kuwatakasa watu wa Mungu na dhambi zao. Sasa hakuna namna kuhani ataenda kufanya kazi ya kikuhani, kazi takatifu, wakati yeye ni mchafu. Ndio maana pale kwenye Walawi maandiko yanasema uchukue na ng'ombe na kondoo na kondoo waume wawili kwa sababu ya kumtakasa Haruni na watoto wake. Na baada ya kuwatakasa uwatie mafuta ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Uwatie mafuta, maana yake uwaapishe mbele za wana wa Israeli ya kwamba hawa ndio watakuwa wanafanya kazi ya kuwapatanisha ninyi na Mungu wenu. Tunakwenda sawa. Sasa ni rahisi tu. Ni rahisi tu. Sasa hiyo ni very simple. Na leo watu wanatumia mafuta kinyume na utaratibu. Watu wengi, hata wewe unanisikia hapo, inaweza kuwa umepakwa mafuta. Sasa sijui umepakwa mafuta uwe kuhani au umetiwa mafuta uwe nani? Kwa sababu kwa mfano ukiangalia kile kitabu cha Kutoka 40 mstari wa 12 na 15, ni kuoneshe kwa nini Mungu alichagua mafuta. Kisha utamleta Haruni na wanawe hapo mlangoni pa hema ya kukutania, nawe utawaosha kwa maji. Kisha utamvika Haruni mavazi matakatifu, nawe utamtia mafuta na kumweka awe mtakatifu, ili apate kunitumikia katika kazi ya ukuhani. Kiangalia kwenye Biblia ya Kiingereza, nikuoneshe Biblia ya Kiingereza hapo kwenye Kutoka 40 mstari wa 10, Kutoka 40 mstari wa 10 na mstari wa 15. Mstari wa 15 maandiko yanasema, and thou shalt anoint them as thou didst anoint their father, that they may minister unto me in the priest office, for their anointing shall surely be an everlasting priesthood throughout their generation. Nataka uone hilo neno, that they may minister unto me in their priest office. Nilikuwa nataka uone hilo priest office. Priest's office. Kwa nataka uone hilo neno priest office, maana yake katika kazi ya kikuhani. Katika kazi ya kikuhani. Kisha utamvika Haruni mavazi matakatifu, nawe utamtia mafuta na kumweka awe ili apate kunitumikia katika kazi ya ukuhani. Kisha utawaleta wanawe na kuwavika kanzu zao, nawe utawatia mafuta kama ulivyomtia mafuta baba yao, ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Na huko kutiwa mafuta, nataka sasa uone kazi ya mafuta. Na huko kutiwa mafuta kwao kutakuwa ni kwa ukuhani wa milele katika vizazi vyao vyote. Musa akafanya hayo yote kama yote Bwana alivyoagiza ndivyo alivyofanya. Sasa okay, kabla ya hapo mstari wa 15 unatuonesha, na huko nataka uone hilo neno, na huko mstari wa 15, na huko kutiwa mafuta kwao kutakuwa ni kwa ukuhani wa milele. Maji, mstari wa 12 anasema Kisha utamleta Haruni na wanawe hapo mlangoni pa hema ya kukutania, nawe utawaosha kwa maji. Maji ni ishara ya utakaso, lakini vile vile maji yana manake ukioga unakauka mapema. Ukioga na maji, maji yanaisha mapema mwilini, lakini mafuta ukijipaka yanakaa muda mrefu. Sasa kukaa mafuta ni ishara ya muda juu ya hawa, juu ya kazi hii ya kikuhani, kwa sababu mafuta yanakaa muda mrefu. Na akasema na huko kutiwa mafuta kwao, manake na huko kuapishwa kwao, manake ile res, manake ule uzao wa Haruni wote, vijukuu vitukuu watakuwa wanatumika kwenye hema ya kukutania kama makuhani. Kwa hiyo yale mafuta ni ishara ya muda wao katika kutumika. Maana yake amesema na huko kutiwa mafuta kwao kutakuwa ni kwa ukuhani wa milele katika vizazi vyao vyote. Maana yake ile resi ya ukuhani yote katika Holy Land, katika ile nchi takatifu kwa Wayahudi, maana yake uzao wa Haruni ndio makuhani. Uzao wa Haruni ndio makuhani. Sasa swali langu ambalo najiuliza, haya mafuta watu wanayepakwa siku za leo, haya mafuta ambayo watu wanapakwa siku za leo, wanapakwa kwa kazi gani? Kwa sababu maandiko yanatuonyesha mafuta walitiwa makuhani kwa kazi ya ukuhani. Sasa hao wanayepakwa mafuta leo au hao wanayewapaka mafuta leo, wanawapaka mafuta kwa kazi gani? Wewe unayenisikiliza, maana ninajua either umepakwa mafuta, umeambiwa uje upakwe mafuta au ukanyage mafuta. Unaenda kupakwa mafuta kwa sababu gani? Unaenda kupakwa mafuta uwe kuhani au uwe nani? Maanake lazima uelewe maandiko. Kila kitu Mungu amekiweka kwa utaratibu, sio kukurupuka tu. Mtu wa Mungu, utaenda kukanyagishwa vitu vya ajabu, utaenda kupewa vitu vya ajabu. Lazima utulie na Mungu atakukuta hapo hapo ulipo. Acha kuhangaika, acha kupita pita huku na kule. Tena huo tunaita ushirikina, kwa sababu haina maana yoyote ya kusema inakusaidia kiroho. Sisi tunaona maandiko yako wazi yanaonesha. Leo watu wanakimbia huku na kule, wanaenda kupakwa mafuta, wanaenda kulowekwa kwenye mafuta, wanaambiwa ni mafuta ya upako, wanaambiwa ni mafuta sijui ya nini. Mtu wa Mungu, hebu maarifa yako yarejee kwenye neno la Bwana. Unayenisikia hapa, hebu neno hili likusaidie kuelewa. Ndio maana ninajaribu kukutafsiria taratibu ili uweze kunielewa. Kwa hiyo, hiyo ndio sababu ya kwanza au kazi ya kwanza, mafuta yalitumika kuweka wakfu makuhani. Lakini kazi ya pili, mafuta yalitumika kuweka wakfu wafalme. Mafuta yalitumika kuweka wakfu wafalme. Kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya Samueli wa kwanza sura Samueli wa kwanza Samueli wa kwanza sura Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 15 na mstari Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 15 na mstari wa 16. Maandiko yanasema, basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamin, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti, maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu kilio chao kimenifikilia. Sasa nataka uone, anasema Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea akisema, kesho wakati kama huu. Maanake Samueli ni kuhani, lakini Samueli ni mwamuzi. Kipindi hichi kilikuwa wana wa Mungu hawana mfalme, Walikuwa hawana mtawala, ilikuwa ni waamuzi wanafanya maamuzi, na Samuel alikuwa kama nabii, maanake alikuwa ni nabii. Na hapa Mungu amemfunulia Samuel kujua ya kwamba anakuja mtu ambaye atamwapisha, kwa sababu ukirudi huku kulikuwa kuna shida ilitokea kuanzia sura ya 7. Walikuwa wanataka mfalme kama mataifa mengine. Ndio maana ukienda sura ya 8 mstari wa 19, walakini hao watu hawakukataa kusikiliza sauti ya Samuel, wakisema sivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu. Na ukiendelea utaona Mungu anasema hawajakukataa wewe, lakini wamekataa kuisikiliza sauti yangu, kwa sababu walikuwa wanataka mfalme kama mataifa mengine, mtu ambaye atakayemwamua. Sasa tafsiri ya Mungu, kwa kuwa wamemkataa Mungu, kwa kuwa wanataka mfalme kama mataifa mengine, tafsiri ya Mungu ni kwamba wamemkataa Mungu kuwa mfalme kwao. Sasa Mungu akawaletea mfalme. Ndio hapo kwenye sura ya 9 mstari wa 15 maandiko yanasema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamin, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mkono wa Wafilisti, maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu kilio chao kimenifikiria. Umeona hiyo? Mfalme atakayewaokoa. Lakini ili awe mfalme ni lazima atiwe mafuta. Angalia sura ya 10 mstari wa kwanza. Ndipo Samueli akatoa kichupa. Sura ya 10, Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza. Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akisema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana, manake utawatawala na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Umeona hiyo? Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta. Manake mafuta yale ni ishara ya kuwa Bwana amekuteua, Bwana amekuthibitisha, Bwana amekuapisha uwe mkuu, uwe mfalme juu ya urithi, uwe mtawala juu ya urithi wake. Umeona neno uwe mtawala juu ya urithi wake, kwa sababu wewe ndio utakayewaokoa na adui zao. Manake mfalme, manake mfalme, na hakuna jinsi anaweza kuwa mfalme kama hajaapishwa. Na ishara ya kuapishwa ni kutiwa mafuta, ni kutiwa mafuta. Samueli wa kwanza 16:11, Biblia inasema hivi. Hapa ni kwenye familia ya Yese. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wangu, na tazama anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu mwenye macho mazuri, na huku umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Umeona hiyo? Alipoonekana Daudi, Bwana akamwambia Samuel, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiyo mfalme. Ndipo Samuel akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Mission done. Baada ya kumtia Daudi mafuta, Samueli akaondoka akaenda Rama. Biblia inasema mstari wa 13, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Kwa nini roho ya Bwana ilimjilia Daudi? Roho ya Bwana ilimjilia Daudi kwa sababu ya kazi ya ufalme. Roho ya Bwana ilimjia Daudi kwa sababu ya kazi ya ufalme. Roho ya Bwana ikumjilia Daudi kwa sababu ya wokovu. Kama ni msomaji wa maandiko utakuja kugundua Daudi Utakuja kugundua Bwana alimwambia Samueli, soma mstari wa kwanza sura ya 16, maandiko yanasema Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehem, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Kwa sababu tokea Daudi anafanya kazi ya kuchunga, Mungu alishagusa maisha ya Daudi, alishabadilisha maisha yake. Na ndio maana anasema nimejipatia mfalme katika wanawe. Na ukiendelea utaona Mungu anazungumza kuhusu habari ya sifa za Daudi. Nimejitafutia mtu mwema, mtu ambaye ni mzuri. Sasa ndio hapa baada ya kutiwa mafuta, roho ya Bwana, hapa roho ya Bwana ikamjia Daudi, ilimjia kwa sababu ya kazi ya kifalme, ili aweze kuifanya kazi iliyoko mbele yake ya kifalme. Kwa mfano, siku Samia alivyoapishwa kuwa rais, na roho ya Bwana alimjia, alikaa juu yake kwa sababu ya kumuongoza kwa ajili ya kazi ya urais, kwa sababu anatawala watu wa Mungu. The same apply na hapa, roho ya Bwana ilipomjia, roho ya Bwana ilimkalia Daudi tangu siku ile kwa sababu ya kazi ya kifalme. Nikuulize swali, huko unapokwenda kupakwa mafuta, unaenda kutiwa mafuta, unaenda kutiwa mafuta kwa sababu gani? Ili roho ya Bwana akukalie. Ili roho ya Bwana akukalie. Ni swali ambalo ninakuuliza mpendwa msikilizaji unayenisikiliza saa hii hapo, eza kwenye mtandao wa YouTube au unanisikiliza kwenye Instagram au unanisikiliza kwenye TikTok. Ninatamani uweze kuona vile mafuta yalivyokuwa yanatumika kibiblia. Lengo langu ni ili uweze kujua maandiko. Tumeanza na Zaburi ya 32 mstari wa 8 na wa 9. Mungu anatamani atufundishe ili tusiwe kama nyumbu na farasi wasio na akili. Na maandiko yanasema kwenye Hosea, watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Leo watu wanakimbiza. Nilishafika mahali tulikuwa na mtumishi mmoja, tukafanya huduma fulani. Na huduma ile walikuja watu wawili wa mama, na wamebeba mafuta kwenye pochi zao, mafuta ya upako. Tulipowekea mikono, mapepo yakaanza kulipuka. Na baadaye walipotoka kwenye ile hali wakaanza kusema, oh, mbona nina silaha zote za kiroho na hapa nimetoka kwa nabii kutiwa mafuta. Nilimwambia tu mama, kitakachokusaidia ni wokovu. Nikamwambia kasome kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 18. Ukiwa umeokoka hauhitaji kupakwa mafuta, kwa sababu Kristo mpakwa mafuta ndio anayekutawala. Hapa maandiko yanatuambia wafalme ndio walikuwa wanapakwa mafuta ili waende kutawala watu wa Mungu na kuwaokoa katika shida. Na leo tunapozungumzia kuhusu habari ya wafalme, tunapozungumzia kuhusu habari ya makuhani kwenye Agano la Kale, Kristo ndio kuhani mkuu. Kristo ndio mfalme mkuu. Kama umeokoka hauhitaji mafuta kwa sababu huko ndani ya Kristo. Na kama huko ndani ya Kristo ndio maana unaitwa Mkristo, maana yake wewe ni mfuasi. Na yeye ndio atakuokoa na majanga na shida na tabu zote ambazo utakazozipitia katika maisha haya. Kristo yeye ndio mpako mafuta. Tunaposoma Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3, lazima tuelewe kuna primary na secondary. Primary ni Isaya kupakwa mafuta, kuzungumzia kuhusu habari ya kazi yake na ofisi yake, lakini secondary tunamzungumzia mtu Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuja kwenye Injili akisema, Roho ya Bwana ii juu yangu, Bwana amenitia mafuta. Kwa nini Bwana amemtia mafuta? Bwana amemtia mafuta kama mfalme, Bwana amemtia mafuta kama kuhani. Sasa leo mnapoenda kutiwa mafuta huko na kule na huko na kule kwa sababu ya shida, shida zako mpelekee Bwana.
Mwaka 2024, mpendo msikilizaji, shida zako mpelekee Bwana. Kama hujaokoka, okoka, kaa ndani ya Yesu, ishi maisha ya kumpendeza, na yeye Kristo ambaye ni mpako mafuta, ambaye ni mfalme, atakuwa na wewe kama vile wafalme walivyokuwa wanapakwa mafuta kwa lengo la kuwatawala, kwa lengo la kuangalia watu wa Mungu na kuwaongoza na kuwapigania kutoka katika maisha magumu, maisha ya utumwa. Kama kwa mfano tufanye chemistry hapa tuone, Samueli wa kwanza 9:16 anasema hivi: kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benyamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti. Mikono ya Wafilisti. Wafilisti tunaweza kuwatafsiri ni Ibilisi. Kwa hiyo hawa walikuwa kwenye shida, hawa walikuwa kwenye tabu, na wafalme walikuwa wanatawazwa kwa sababu ya kuwatoa kwenye zile shida na tabu walizokuwa wanazipitia. The same apply na sisi tunapomwamini Yesu Kristo. Tunaposema Kristo, Kristo ni mpako mafuta. Mesia, Mesia ni Kiebrania, Christos ni Kigiriki, Mesiaka, mpako mafuta, mpako mafuta. Yesu Kristo ndiyo mpako mafuta, ndiyo mtawala. Sasa unapompa maisha yako, anayatawala maisha yako, kitu gani kinatokea? Kinachotokea, shida zako mpelekee yeye, tabu zako mpelekee yeye, maana yeye ndio anayatawala maisha yako. Lakini tuangalie ofisi ya tatu au kazi ya tatu ya mafuta. Kazi ya tatu ya mafuta, mafuta ilitumika kuweka wakfu manabii. Isaya 61, Isaya 61, Isaya 61, Isaya 61. Lakini kabla ya kipengele cha tatu nilikuwa natamani uweze kuona hapa kwenye Isaya mfalme anatokea namna gani. Angalia mstari wa pili, anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu kwa wafariji wote waliao, kuwatangazia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu na mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Sasa nataka uone mstari wa tatu, kuna kitu kinachoitwa mafuta ya furaha. Mafuta ya furaha maana yake wana wa Israeli walikuwa wako utumwani, wako Babel. Na ndio maana mstari wa kwanza anasema kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na wao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Walikuwa wako katika utumwa. Mstari wa pili, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mstari wa tatu, mafuta ya furaha, maana yake ndiyo mfalme. Sasa mfalme nabii amepewa ujumbe kuwapelekea wana hawa waliokuwepo utumwani, walikuwa wamekata tamaa, walikuwa hawana tumaini. Amepewa ujumbe kwenda kuambia Mungu ameandaa mfalme. Ndio maana ya mafuta ya furaha. Mungu ameandaa mfalme atakayekuja kuwatoa. Ndio maana nimekuambia mfalme alikuwa anaapishwa kwa sababu ya kwenda kuwapigania watu wa Mungu kutoka kwenye shida ambazo walikuwa wanazipitia. Lakini kipengele cha tatu, mafuta yalitumika kuweka wakfu manabii. Hii ni ofisi ya tatu, kazi ya tatu. Mafuta yalitumika kuweka wakfu manabii. Isaya 61:1. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Nataka uone anaposema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta. Roho ya Bwana ikamwingilia Daudi tangu siku ile, kwa sababu ametiwa mafuta kwa kazi ya kifalme. Na hapa Isaya anasema Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Amemtia mafuta ili afanyaje? Ili awahubiri wanyenyekevu habari njema. Amemtuma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Amemtia mafuta. Anasema Roho ya Bwana hii juu yangu. Maana yake kwenye Isaya 6, Kuna vitu viwili nataka uone vitakusaidia kwenye Isaya 6. Isaya 6 pale. Fike mara moja pale Isaya 6 kuanzia mstari wa 6. Biblia inasema, kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Mstari wa 7, akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama hili limekugusa na midomo yako na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Sasa hapa kuna kitu tunasema inward calling na outward calling. Inward calling ni wokovu. Mstari wa 6 na wa 7 tunaona wokovu. Isaya ametakaswa. Mstari wa 8, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo nikasema, mimi hapa, nitume mimi. Mstari wa 8 tunaona outward calling. Tunaona kazi au ofisi, wito wa nje. Amtume nani? Isaya anasema nitume mimi, baada ya Isaya kutakaswa. Ndio maana nilikuambia pale Roho wa Bwana alipomuingilia Daudi, watu wengi usije ukafikiria amemuingilia kwa sababu ya wokovu. Daudi wokovu wake Bwana alishashughulika naye. Pale alimuingilia kwa sababu ya kazi. Na hapa kwenye sura ya 61 ya Isaya, Roho wa Bwana yuko juu ya Isaya si kwa sababu ya wokovu. Sura ya 6 inatuonesha wokovu, mstari wa 6 na wa 7. Mstari wa 8 tunaona jukumu Isaya analopewa ni la kutumwa. Sasa 61 anawaambia hao watu ya kwamba Roho ya Bwana i juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Anawaambia kwamba Bwana amenitia mafuta. Anawaambia ofisi yangu ni hii, sikilizeni. Bwana amenitia mafuta kwa sababu ni wahubiri wa nyenyekevu, maana yake niwaletee habari njema. Niwaletee habari njema. Amenituma ili kuwapa moyo, kwa sababu ninyi mmekosa tumaini. Mnaona kama Mungu amewasahau hapa katika hii nchi mnayoishi, kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Maana nimekuja kuwapa ujumbe ya kwamba Mungu ameandaa mfalme kwa ajili yenu. Mungu ameandaa mfalme kwa ajili yenu. Kwa hiyo mafuta walipakwa makuhani, walipakwa wafalme, walipakwa manabii kwa ajili ya hizo kazi. Na hapa Isaya anathibitisha amepakwa mafuta, anawaambia ili waweze kumsikiliza. Amekuja kama nabii. Sio manabii wa leo wanayekula wanashiba. Sio manabii wa leo. Leo hatuna manabii. Tuna waizi. Hatuna manabii, tuna waizi kwenye kazi ya Mungu. Tuna waizi, sio manabii. Hawa walikuwa hawa Mungu maanake aliwathibitisha, aliwatawaza, na hapa ndipo walikuwa wametawazwa. Kama huyu alikuwa ametawazwa kwa design hii Isaya. Kwa mfano ukiangalia kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19, nataka utamani, nataka uone. Lengo langu ni ili upate maarifa. Lengo langu ni ili upate maarifa. Isaya 19 19 16 19 16. Maandiko yanasema hivi, huyu ni Elisha anaambiwa, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Angalia kinachofuata. Na Elisha mwana wa Shefati wa Abel-Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Umeona hiyo? Mtie mafuta nabii Elisha awe nabii mahali pako. Awe nabii mahali pako. Wafalme walitiwa mafuta, makuhani walitiwa mafuta, manabii walitiwa mafuta. Maandiko yako wazi. Leo mnatiwa mafuta kwa sababu gani? Mnataka kuwa manabii? Mnataka kuwa wafalme? Mnataka kuwa makuhani? Na Kristo ofisi hizi zote amezikamilisha. Kristo ni mfalme, Kristo ni kuhani, Kristo ni nabii. Kristo ni mfalme, Kristo Ni kuhani, ndio kuhani mkuu. Ndio maana ya Christos. Christos maana yake ni mtio mafuta, mpako mafuta. Mesiaka maana yake ni mpakwa mafuta. Angalia kile kitabu cha Waibrania sura ya 2 mstari wa 17, maandiko sema hivi: hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu. Kristo ni kuhani, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya kuhani, kufanya suluhu. Kwa hiyo Kristo anatusuluhisha na Mungu. Hatuhitaji kuhani. Tunaye kuhani mkuu ambaye ni Kristo anayetusuluhisha, maanake anatutakasa. Lakini Kristo ni mfalme. Angalia kile kitabu cha Wafilipi 2, nikuoneshe Wafilipi 2 mstari wa 10. Wafilipi 2 mstari wa 11. Anasema hivi: na kwa kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Yesu maana yake ni wokovu. Kristo maana yake ni mfalme. Bwana maana yake ni mtawala. Kwa hiyo Yesu Kristo Bwana, kwamba Yesu Kristo ni mtawala. Nani alikuwa anatawala? Ni mfalme. Kwa hiyo unapookoka, maisha yako kwa Kristo yako sehemu salama, yanatawaliwa na Bwana ambaye hatumuhitaji Bwana mwingine, tunamuhitaji Kristo. Lakini Yesu Kristo, Musa akawaambia wana wa Israeli kwamba Mungu atawainulieni nabii, msikilizeni. Kwa hiyo ofisi ya kikuhani, ofisi ya kifalme, ofisi ya kinabii imekuwa seized baada ya maandiko kukamilika, kwa sababu Kristo ndio aliyokuwa anatabiriwa na amekuja amekamilisha. Hatuhitaji kupakwa mafuta. Unapakwa mafuta kwa sababu gani? Ni kitu gani kinachokufanya upakwe mafuta? Ukiwa umekaa ndani ya Kristo, wewe ni mteule, wewe ni mpako mafuta wa Bwana, kwa maana umemwamini mpako mafuta. Wewe ni mtoto wa mfalme na utaenda kutawala pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani sana uweze kuelewa, mtu wa Mungu, maandiko. Ndio maana ninajitahidi kukufundisha ili usiibiwe. Mungu akitujalia, wakati mwingine tutakwenda kuangalia mafuta yalivyotumika kwenye Agano Jipya. Basi kwa neno hili fupi ambalo tumeweza kulitazama, wacha nikuombee na Mungu azidi kukubariki. Mungu leo hai, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye anafuatilia mafundisho haya. Ninaomba ukambariki, neno hili likawa la baraka, kile ambacho amejifunza mahali hapa kikazidi kujaza maarifa, maana umesema Ibilisi anapofusha fikra, na akipofusha fikra manake akili zetu zisiwe na uelewa wa maandiko ili tusiyajue mapenzi yako, e Bwana. Lakini Bwana, tukiyajua mapenzi yako, umesema ukifahamu kweli na yeye kweli itakuweka huru. Basi Bwana, mpenzi wangu, msikilizaji wangu huyu, ninaomba ukamsaidie ili e Bwana kweli hii kamweke huru na akayajue mapenzi yako, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akusaidie sana.